إنما الأعمال بالنيات.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Leo tunasoma hadithi ya 68 na tutakamilisha bitawfiqillahi azza wa jal hadithi ya 69 katika mlango wa kuelekea Qibla. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi iliyotolewa na Imamu al-Bukhari kwa lafdhi hii fi ghairi mawdhi'in, sehemu ambayo sehemu nyingi tofauti, wa Muslimun, lakini imetolewa hadithi hiyo fi salati, katika mlango unaozungumzia swala au kitabu kinachozungumzia swala, wan-Nasai, lakini hadithi hiyo pia imetolewa na Imamu An-Nasai. Anasema bainama an-nasu biQuba, wakati watu wapo katika msikiti wa Quba, fi salati subhi, wakiwa wapo ndani ya swala ya subhi. Na hii fi inaonesha katika, kwa maana tukio hili na kisa hiki cha huyu aliokuja kuwapa habari hawa waliokuwa ndani ya msikiti walikuwa tayari wameshahirimia swala na swala inaendelea. Ndio maana yake fi salati subhi, katika swala ya subhi. Hakuwakuta hawaja swali, aliwakuta wanaswali na wanaendelea na swala. Ndio maana kutumika herufi fi katika. Idh jaahum atin, wakitahamak, walijiwa na mwenye kuja. Shurahul hadith wanasema wa huwa rajulun min bani Salama, huyo aliokuja alikuwa ni mtu katika familia ya Salama, huyo aliokuja kuambia hizi habari alioijia. Faqala, huyu bwana alipofika akasema kuambia, inna nabiyya, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam, qad unzila alayhi laylata Qur'an, ameteremshiwa usiku Qur'an. Unzila alayhi laylata, wanasema wanazuoni, wa kana dhalika ba'da salati dhuhuri, wa kana dhalika ba'da salati dhuhuri mubasharatan fi nisfi min shahr Rajab. Aliteremshiwa Mtume alayhi salatu wasalam hiyo Qur'ani ilikuwa ni baada ya salati dhuhuri moja kwa moja. Ilipomalizika sala ya dhuhuri ndio aliteremshiwa hii Qur'an, na ilikuwa ni katika katikati ya mwezi wa Rajab, mwaka fi sanati thaniyati min alhijra, ulikuwa ni mwaka wa pili toka Mtume alayhi salatu wasalam amehama kutoka Maka na kwenda wapi? Madina. Ulikuwa ni mwaka wangapi? Wa pili. Ndio alijiwa na hii Qur'ani ambayo utakuja kuijua hivi karibuni. Lakini kwa nini imetumika laila? Shurahul hadith, wanaosherehesha hadithi wanasema ilikuwa ni baada ya salati dhuhuri, lakini aliyokuja na kusema maneno kwa sauti ya juu ili wale ambao waliokuwa wanaswali wasikie, alisema qad unzila laila. Umeona imeteremka nini? Qur'ani huu usiku.
Na wao wanaswali salatu subhi. Ina maana tafsiri kuwa amekuja kuwapasha habari aya ambayo imekuja kubadilisha au kuleta mabadiliko imeshuka ndani ya huu usiku. Kwa hiyo ni amri ya haraka. Kwa nini kumetumika laila? Wanazuoni wanasema yahtamilu anna hadha almukhbira lam ya'lam binuzuli alayati illa fi al-layl. Kuna tafsiri ambayo inazingatiwa hapa kwamba yawezekana huyu aliokuja kuleta habari hakufahamu kushuka kwa aya, ila alifahamu wakati wa usiku. Alipofahamu wakati wa usiku ndo akasema qad unzila alayhi lailata. Kwa hiyo alitoa habari kwa sababu yeye mwenyewe aliipata hii habari wakati wa usiku. Wa dhanna annaha nazalat laylan, alipoambiwa wakati wa usiku na akajua kuwa aya imeteremka wakati wa usiku, akafahamu yeye akadhani kuwa kwa kuwa akaambiwa wakati wa usiku na aya itakuwa imeteremka wakati wa usiku. Lakini kama yahtamil annahu arada biha al-yawma alladhi qablaha, lakini pia kuna tafsiri nyingine kwamba alichoikusudia ilikuwa anakusudia usiku ambao anakusudia siku iliyokuwa kabla ya huu usiku, ilikuwa anakusudia siku kabla ya huu usiku, kwa sababu katika sheria wakati mwingine huwa linakuja neno laila wal maqsudu bil laila al yawm. Umefahamu? Wakati mwingine inatumika neno laila, lakini kinachomaanishwa katika laila ni nini? Ni siku, ni usiku na mchana. Wakati mwingine huja kama hivi. Sasa nasema tafsiri nyingine, huenda huyu mwenye kutoa habari anawaambia watu wa Quba wanaendelea na swala, alikuwa anakusudia kuwa mchana uliopita kabla ya huu usiku kumeteremka Qur'ani ambayo imekuja kuleta mabadiliko ya mwelekeo wa Qibla. Jamaa, tunaelewana vizuri? Hiyo ni tafsiri ya pili wanazuoni. Kwa sababu gani? Lafdhu laila, neno laila wakati mwingine katika sheria huwa lina maana ya usiku na mchana. Kama yahtamil annahu arada biha al-yawma alladhi qablaha fa atlaqa al-layla alayhi, kama ambavyo inabeba tafsiri nyingine kuwa alikusudia siku ambayo ilikuwa kabla ya huu usiku ambayo upo ndani yake, akawa ametumia neno kwa siku hiyo akatumia neno la laila. Faqala an-nabiy alayhi salatu wasalam, faqala inna an-nabiyya qad unzila alayhi al-lailata, hakika mtume alayhi salatu wasalam ameshukiwa Qur'ani ndani ya usiku huu. Waqad umira an yastaqbila al-qibla. Lakini tusimame kwenye neno qad unzila alayhi al-lailata Qur'anun, imeteremshwa kwake yeye usiku huu nini? Qur'an. Au imeteremka kwake yeye siku iliyopita nini? Qur'an. Kwa sherehe ya wale wanaosherehesha hadithi kuwa kilichokusudiwa ilikuwa ni mchana uliopita ambapo aya hii ilishuka baada ya salati dhuhur. Anawapasha habari watu wa Quba wajue Qur'anun, Qur'an gani imeshuka? Waweza jua kwamba Qur'anun ni Qur'ani yenyewe yote kwa ujumla wake, na sisi tunafahamu kuwa Qur'an ilishuka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, ilishuka kwa vipi? Bil hawadith, umeelewa? Ishuka kidogo kidogo. Ina Qur'ani inakushuka jumlatan, sawa, na inakushuka kidogo kidogo. Sasa ikitumika Qur'anun yamaanisha ni sehemu katika Qur'an. Naeleweka vizuri? Ndio maana imekuja kwa nakra, kwa tanwini, unzila alayhi Qur'anun. Ingelikuwa imekuja unzila alayhi alqur'anu ilikuwa ni mambo mengine, lakini imetumikaje? Unzila alayhi Qur'anu, maana yake imeteremka aya Katika aya zinazopatikana katika Qur'an. Naeleweka vizuri? Qur'ani iliyokusudiwa hapa ni aya ambayo inapatikana katika Suratul Baqara aya ya 144. Yaqulu al-Haqq subhanahu wa ta'ala, qad nara taqalluba wajhika fi as-samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Hiyo ndiyo iliyokusudiwa na huyu sahaba aliyokuwa anawaambia wenye kuswali, unzila alayhi Qur'anun, ameshukiwa, imeshushwa kwake Qur'an. Ni haya maneno, qad nara taqalluba wajhika fi samaa, sisi twakuona mara kwa mara namna unavyopepesa macho mbinguni, namna unavyopepesa macho mbinguni ukitamani Allah akubadilishie qibla. Falanuwalliyannaka, basi usijali, usisikitike, usinyongeke. Falanuwalliyannaka, sisi tutakuelekeza qiblatan, kwenye qibla ambacho utakielekea, tallaha, na utaridhia. Fawalli, sasa elekeza, wajhaka, uso wako, shatra almasjid alharam, upande unaopatikana msikiti wa Haram. Pale kuna Masjidul Haram na tuna Al-Kaaba. Naeleweka vizuri? Tuna nini? Al-Kaaba. Al-Kaaba ipo ndani ya msikiti wa nini? Wa Haram. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani pia katika suratu Al-Isra ametaja katika safari yake mtume kutoka Maka na kuelekea Isra na Miraj, alitaja Masjidul Haram na wala hakutaja Al-Kaaba. Naeleweka vizuri? Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Allah alitaja nini? Msikiti huu al-Haram, ambapo ndani ndio kunapatikana Al-Ka'batul Musharrafa. Sasa anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi tunakuona mara nyingi unapopepesa macho yako mbinguni ukitamani ubadilishiwe qibla. Sasa falanuwalliyannaka qiblatan, kwa hakika sisi tutakuelekeza qibla tallaha, utachokielekea na utakiridhia hicho qibla. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam fi awwal al-amri, mwanzo alikuwa ana qibla kisichokuwa qibla cha Al-Kaaba, Al-Kaabatul Musharrafa. Alikuwa anaelekea wapi? Baitul Maqdis. Alikuwa anaelekea Baitul Maqdis. Mayahudi walidhani kuwa Baitul Maqdis ni yao na wala Waislamu hawana haki na Baitul Maqdis. Kwa hiyo wakawa wakikutana na Mtume alayhi salatu wassalam, wanamsumbua kwa maneno, wanamwambia wewe kama Mola wako na Mungu wako anakupenda, kwa nini asikuelekeze na akupe kibla chako? Una nini wewe ukiwa unaswali na watu wako unaelekea kwetu? Kama anakupenda kuelekeze kwako bwana, hatuhitaji kuona unaenda huko, huku ni kwetu sisi. Haya maneno yalikuwa yanamkera, yalikuwa yanamuudhi, yalikuwa yanamkosesha amani Mtume alayhi salatu wassalam. Ndio maana alikuwa anapepesa macho mbinguni kutamani Allah subhanahu wa ta'ala ambadilishie nini qibla. Sasa haya maneno ndiyo ambayo yanakusudiwa Qur'anun. Sasa elekea qibla, anatolewa kwenye qibla cha Al-Baitul Maqdis na kupelekwa kwenye Al-Kaabatu Al-Musharrafa. Tuendelee. Anasema waqad umira an yastaqbila al-qiblata, na Mtume alayhi salatu wasalam kwenye Qur'ani hiyo bila shaka ameamrishwa, tayari ameamrishwa, sio bila shaka, tayari ameamrishwa an yastaqbila al-qibla, aelekee qibla.
Hina salati, aelekee kwenye qibla cha albayt nini, alkaaba almusharrafa, wakati wa swala yake, kwa sababu wakati mwingine huwa sio lazima kuelekea qibla, tunaelewana vizuri. Lakini wakati wa swala yake akiwa na swali ameamrishwa aelekee wapi? Aelekee alkaaba. Kwa hiyo yastaqbil alqibla, maana yake yastaqbil alqibla alkaaba almusharrafa, wakati anaposwali. Fastaqbiluha. Neno fastaqbiluha limekuja mara mbili katika riwaya za hadithi. Kuna mahali pengine fastaqbaluha kumewekwa fatha kwenye ba, na mahali pengine ambapo ndio hapa imekuja hadithi fastaqbiluha. Ukisema fastaqbiluha, yeye mtu wa habari anawaambia hawa kwamba qad unzila alayhi qur'anun wa qad umira an yastaqbila alqiblata fastaqbiluha, ameamrishwa aelekee qibla. Sasa nyinyi wenye kuswali kuanzia sasa elekeeni qibla ambacho ni kipya, al-Kaabatul Musharrafa, elekeeni Maka. Hiyo ni amri imeshuka Qur'ani, imempa mabadiliko, asiwe anaelekea wapi? Baitul Maqdis, au anaelekea wapi? Wapi? Maka. Elekeeni huko kuanzia sasa. Hiyo ni amri, fastaqbiluha. Lakini katika lafzi nyingine lilhadith imekuja bifathi alba. Ukiweka fathi alba maana inabadilika. Qad umira wa qad umira an yastaqbila alqiblata fastaqbaluha, yeye mtume ameamrishwa aelekee qibla katika swala yake ambayo ni qibla mpya Maka. Fastaqbaluha, alipoambia maneno hayo hapo hapo walielekea Maka, wakahama wakageuka, wakatoka wapi? Kuelekea kwenye mwelekeo wa kuelekea Baitul Maqdis Sham, wakawa wameelekea wapi? Wameelekea Maka hapo hapo. Maanake wako ndani ya swala, maneno yanasikika na pale pale wakayafanyia kazi bila kuchelewa ndani ya swala. Jamani, tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ukiweka fata kwenye ba unamaanisha kitendo walielekea. Kisema ukiweka kasri unamaanisha ni amri ya huyo alioleta habari waelekee upande wa Maka ambao kunapatikana Al-Kaabatu Al-Musharrafa. Wa kanat wujuhuhum ila Sham, wakati wanaswali zilikuwa nyuso zao zimeelekea Sham, na Sham ndiko ambako kunapatikana nini? Al-Baitul Maqdis. Naam, inarudi kwenye Al-Kaaba Musharrafa. Ingeenda kwenye msikiti ingekuwa fastaqbiluhu, umefahamu? Kwa sababu Al-Masjidul Haram kwa dhamiri ya mwanaume ya kiume, ilipokuja fastaqbaluha qibla ambacho kimekusudiwa hapa ni Al-Kaabatul Musharrafa, ndio maana imekuja na ha ya kike.
Lakini ba ilikuwa inapata ingekuwa na jamu ya watu wenyewe ndio wakageuka.
Fastaqbaluha. Kwa hiyo hapa tunasema ni ile ikhtilafun shikliyun, yani ni tofauti ya herufi, sawa, tofauti ya maneno, lakini makusudio ni mamoja. Walielekea au elekeeni, yote na makusudia kitu kimoja, kwamba ile amri ilipotoka walitekeleza pale pale, kwa sababu aliokuwa anazungumza alikuwa ni mtu thika. Tuelewana vizuri? Anasema fastadaru wa kanati wujuhuhum ila Sham, ilikuwa wao nyuso zao ndani ya swala yao hii zimeelekea nyuso hizo upande wa Sham. Fastadaru ila al-Kaaba, mona baada ya amri hiyo wakawa wamekengeuka kibla cha mwanzo na wakaelekea al-Kaaba.
Kwa amri iliyotoka, fastadaru, wakawa tayari wamegeuka, wakakengeuka kibla cha mwanzo na wakaelekea upande wa Al-Kaaba. Fastadaru ila Al-Kaaba. Hadithi hii ni hadithi ambayo imesimuliwa na Abdullah ibn Umar kuonesha kuwa katika Uislamu sisi tumepata kibla cha aina mbili. Masahaba wa mwanzo walikuwa na kibla mbili. Mwanzo walielekea upande wa Baitul Maqdis na mara pili wakaelekea upande wa Al-Kaabatul Musharrafa. Fastaqarrat al-qiblatu ilayha, ikawa imetulizana qibla ni cha kuelekea wapi? Al-Kaaba, ambapo inapatikana katika mji wa Makka. Hadithi hii ni hadithi ambayo inaonyesha kama ambavyo Al-Kaabatul Musharrafa ni tukufu, basi na Baitul Maqdis pia ni tukufu. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa mwanzo alielekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuelekea wapi? Kuelekea Al-Baitul Maqdis kwa sababu ya utukufu. Na baadhi ya wanazuoni wanasema kila sehemu ambayo ina utukufu pana jiwe. Yaani kila sehemu ambapo kuna utukufu huwa kuna jiwe. Ukienda Maka utakuta utukufu uliopo pia umechangiwa na kupatikana jiwe, lakini ukienda Baitul Maqdis utukufu pia umechangiwa, unapatikana pia pale jiwe. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza katika Qur'ani katika ile sura Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu, msikiti ambao tumeupa baraka pembezoni mwake. Wanasema miongoni mwa maana ya kuwa umbarikiwa ni kupatikana jiwe ambalo limebeba utukufu huo, kama ambavyo kwenye Al-Kaaba kunapatikana jiwe. Naeleweka vizuri? Katika faida za hadithi tupate faida mbili au tatu. Faida ya kwanza, alqiblatu awwal alhijrati kanat ila baiti almaqdis thumma surifat ila alkaaba. Qibla mwanzo wa kuhijiri kwa Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa qibla hicho Waislamu wa mwanzo wanaelekea Baitul Maqdis, kisha qibla hicho ikaondolewa na watu wakaelekezwa kuelekea Al-Kaabatu Al-Musharrafa Makkah. Faida ya kwanza, alqiblatu awwal alhijrati kanat ila Baitul Maqdis. Tunajifundisha, tunafaidika kutokana na hadithi hii kwamba qibla mwanzoni mwa kuhijiri kwa Mtume alayhi salatu wassalam kuelekea Madina akitokea Maka ilikuwa qibla bado ni kuelekea, Waislamu wa mwanzo wanaelekea Baitul Maqdis. Thumma surifat ila al-Kaaba, kisha kageuzwa wakatolewa huko, kaondolewa hicho qibla na wakaelekezwa Waislamu waelekee upande wa Al-Kaaba Maka. Faida ya pili, anna qiblata almuslimin istaqarrat ala al-Kaabati al-musharrafa, ni kuwa qibla cha Uislamu kilitulizana kuanzia hapo ilipoteremka aya hii, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Kuanzia au toka aya hii iliposhuka, qibla kilitulizana kuwa Waislamu waelekee Kaaba, upande ambapo kunapatikana Kaaba iliyotukuzwa. Falwajibu istiqbalu ainaha, falwajibu istiqbalu ainaha, ambayo ni wajibu ni kuelekea mahali ambapo moja kwa moja kunapatikana Al-Kaaba, kukielekea kibla cha Al-Kaaba moja kwa moja. Inda mushahadatiha, na hii ni wakati ambao mtu anaswali anaiona Al-Kaaba, anatakiwa aelekee aifesi moja kwa moja Al-Kaaba. Wakati mtu anaswali na anaiona Al-Kaaba, wakati mtu anaswali na anaiona Al-Kaaba, wajibu Ni kuifesi Alkaaba moja kwa moja. Lakini wastiqbalu jihataha, na ni wajibu kuelekea upande ambao kunapatikana hiyo Alkaaba inda albu'di an, wakati ambapo mtu atakuwa yuko mbali na hiyo Alkaaba. Ndio maana utaona wenye kuswali Maka ukiwa unashuhudia, na hivi sasa ulimwengu umekuwa kama kijiji, unaona moja kwa moja, utaona umetengeneza duara. Mtengeneza nini? Tengeneza duara. Hawamfuati imamu nyuma kama ilivyo ada kwetu, imamu mbele lakini maamuma nyuma. Pale waweza kumuona maamuma amemfesi imamu wake, unaweza kumuona maamuma amefesi nini? Bega la kushotoni la imamu, bega la kuliani la imamu, au inawezekana kwa wameelekeana moja kwa moja. Kwa nini? Kila mmoja hapa anaelekea Al-Kaaba, haelekei kule ambako yupo imamu, anaelekea Al-Kaaba. Nini tafsiri yake? Wakati Al-Kaaba unaiona wewe, unatakiwa iface moja kwa moja. Naeleweka vizuri? Lakini watu ambao wako nje, wako mbali, hawaioni, wanaelekea upande ambao Al-Kaaba inafanyaje? Inapatikana. Ndio wasema kwamba waliopo ndani ya msikiti, wanaelekea Al-Kaaba moja kwa moja. Waliopo nje ya msikiti wanaelekea sawa upande ambapo unapatikana msikiti. Wakiupata msikiti wameipata Al-Kaaba. Kwa sisi mfano huku tuliko, sawa, tunaelekea kwenye Masjid al-Haram, kwa sababu Masjid al-Haram ndipo panapatikana nini? Al-Kaaba. Kwa hiyo sisi tunaelekea jihat al-Kaaba na sio aina al-Kaaba. Sawa jamani, tunaelewana vizuri? Tatu, anna man istaqbala jihatan fi salati thumma tabayyana lahu al-khata'u athna'a as-salah istadara wa lam yaqta'ha wa ma madha min salatihi sahihun. Wanasema wanazuoni kwamba yeyote ambaye ameelekea upande wowote katika swala anayoiswali yoyote, thumma tabayyana lahu al-khata'u, kisha ikabainika kwake kwamba amekosea kuelekea qibla athna sala, ndani ya swala. Wewe umefunga swala yako, umeelimia, unaswali, alafu wakati unaswali ukabaini kuwa huko unakoelekea siku ambayo qibla kinapatikana, umekosea. Istadara, hapo hapo anatakiwa ageuke, azunguke, walam yaqtaha, na asikate hiyo swala. Wama madha min salatihi sahihun, na swala iliyopita itaendelea kuwa sahihi. Unaweza kuwa umetembea wewe umeenda mahali, na pengine Mwanza hii kuna sehemu ukienda unaona kama kibla iko tofauti. Wewe ukifika umezoea nuru inaelekea hivi, ukafika pale umehirimia sasa unaswali, alafu akaja mtu Muislamu, Sheikh, afwan, pinda kidogo, sio hapo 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 unatakiwa pinda. Pengine wewe umeelekea huku kadhani huku ndio sahihi, akamwambia hapana, geuka kabisa, unatakiwa ugeuke. Sawa? Sasa wewe mwanzo ulipokuwa umeanza swala yako ulikuwa haujaelekea kibla. Wa shartun min shuruti sihhati sala istiqbalu alqibla, na masharti na sharti miongoni mwa masharti ya kusihi swala yako ni kuwa wewe kwenye swala yako uelekee kibla, mwanzo wa kuelekea kibla. Tafsiri ya haraka haraka kuwa swala yako sio sahihi, kwa sababu mwanzo wakati unaanza kuelekea kibla. Kisa hiki na tukio hili linatufundisha kuwa ukiwa umekosea kibla na upo ndani ya swala yako, mtu akaja akwambia au kabaini kuwa umekosea, unatakiwa hapo hapo ugeuke na swala yako inaendelea. Kwa sababu gani? Wale masahaba waliokuwa wanaswali walipoeleza na yule aliyokuja kuwa Qur'ani imekuja imebadilisha kibla, elekeeni upande huu, tokeni upande ambao mnaelekea. Waligeuka hapo hapo na wakaendelea kukata swala yao, ikaonekana kuwa swala ni sahihi. Na wewe pia ukiwa umekosea na upo ndani ya swala unageuka na swala yako inaendelea kuwa ni sahihi.
Kwanza Quba haiko Sham. Sawa? Quba iko wapi? Iko Maka. Na ndipo ambapo Mtume alayhi salatu wasalam wakati anahama kutoka Maka anaelekea Madina, alifika pale akaweka nini? Akaweka kituo na akajenga nini? Msikiti wa kwanza uliotambulika kwa jina gani? Masjidu Quba. Kwa hiyo wao wakati wanaswali, sawa? Wao wakati wanaswali ndio walikuwa wameelekea wapi? Walikuwa wameelekea Sham. Kwa sababu Baitul Maqdis iko upande wa Sham. Naeleweka vizuri? Alipowapa habari hapo hapo walifanyaje? Waligeuka. Kugeuka kwao maana yake imamu anaendelea kuwa vile vile yuko mbali, yuko mbele na maamuma wanaendelea kuwa nyuma. Kwa sababu gani? Watu wakiwa wako mbali na Kaaba, wakiwa mbali na Al-Kaaba wanaelekea upande ambao inapatikana Al-Kaaba, na sura hii inalazimisha imamu lazima awe mbele. Sawa? Awe nini? Awe mbele. Kwa hivyo ilivyokuwa, waligeuka, imamu yuko mbele na maamuma wako nyuma. Na mfano kama mfano maneno hapo, sisi tuko hapa, sawa? Na tunaswali msikitini. Tunaelekea msikitini, sawa? Tunaelekea huko. Sawa? Kwanza tuelewe misikiti ya zamani haikuwa na hili tumbo. Umeelewa? Misikiti ya zamani haikuwa na hii kibla cha namna hii. Tuelewana vizuri? Mpaka hivi sasa kuna baadhi ya mashehe huwa wanakataza kuweka nini? Kuweka tumbo hili. Wanaita wengine mimba. Wengine wana maneno machafu kabisa, wanasema kwamba ni mimba kwa sababu msikiti wa Mtume alayhi salatu wasallam hakuwa na tumbo la namna hii. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu kama hii flat. Ikiwa sehemu kama hivi moja kwa moja na imamu anaswalisha, sawa, akiwa anaswalisha hatakuwa amegusa ukuta, atakuwa ameipa nafasi ukuta. Kwa hiyo kugeuka ni rahisi. Akigeuka anageuka na wale waumini moja kwa moja. Ingelikuwa kuna tumbo kama hivi, ingekuwa ni shida, angelazimika yule imamu arudi nyuma na wale maamuma pia warudi nyuma ili kuweza kutafuta mwelekeo. Wallahu a'lam. Naeleweka vizuri. Kuna baadhi ya misikiti hivi sasa ikijengwa, baadhi ya misikiti hasa hasa Salafiyun hawapendi kabisa misikiti ambayo na nini, kwa sababu wanasema msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam na misikiti ya mwanzo ilipokuwa inajengwa haikuwekewa tumbo la namna hii.
Ni kwamba hiyo ramani ya mazingira pale labda inaelewa. Yaani Maka Mukarama iko hapa na hiyo Kuba iko sehemu gani? Kwa hivyo walikuwa wameipa mgongo au wameipa ubao.
Kitu ambacho tunatakiwa sasa tukifanye sisi wetu tufanye experiment.
Ndio maana
Sawa? Quba inapatikana upande gani? Upande ni mashariki, ni magharibi, ni wapi? Na Sham inapatikana upande gani? Hapo sasa ndio utapata sura walipoelekea, walipobadilika, walibadilika namna gani. Ifanyeni sasa nyinyi hiyo research. Sawa? Inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Barakallahu fikum.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.